Jina naitwa ndugu Haji Abu Jumaa, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Pwani. Ndugu wa Tanzania, leo nimeona nitoe ufafanuzi juu ya kauli na madai ya Tanzania kutengwa na jumuiya za kimataifa. Kama mnavyofahamu, kauli hii ilitolewa na aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje ndugu Bernard Membe wakati akihojiwa na kituo cha habari cha television cha DW akisema kwamba awamu ya tano imeshusha diplomasia ya nje. Imeshuka vipi wakati sisi bado tunaendelea katika kipindi hichi cha sasa hivi tunaendelea kufungua balozi mbalimbali? Katika kipindi hiki cha miaka 5 cha Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli ni balozi zaidi ya nane tumezifungua. Balozi zaidi ya nane tumezifungua. Aidha, fahamu katika kipindi hichi ambacho sasa hivi tunaelekea cha miaka 5 tumefungua balozi na nchi ya Israel. Watu wanafahamu umuhimu wa nchi ya Israel, lakini vile vile kwa mahusiano hayo, kwa diplomasia hiyo, leo imewezesha ndugu zetu ambao wao kwa imani yao Israel ni maeneo takatifu ya kufanya ibada, lakini vile vile ni maeneo ya kihistoria ya ulimwengu. Sasa katika kipindi chake chote alichokuwepo yeye zaidi ya miaka 10 hakuwahi hata kufikiria kufungua ubalozi na Israel. Leo sisi tumepata ubalozi na Israel, tunafahamu umuhimu wa Israel, tunafahamu ukubwa wa Israel, tunafahamu katika sekta ya ulinzi, tunafahamu nyanja za kilimo, uwezo wa kilimo katika taifa la Israel, tunafahamu uwezo wa teknolojia katika taifa la Israel. Kitu gani kilimshinda yeye kuto kufungua ubalozi, kuto kuhamasisha hata kumshauri kiongozi wa wakati huo kwamba ipo haja ya kufungua ubalozi na Israel? Hii utaona ni unafiki, utaona ni uzaniki, lakini kipindi cha Mheshimiwa Rais na tumerudisha mahusiano ya kibalozi na taifa la Israel kama wenzetu wa upande mwingine au baadhi ya wananchi wetu ambao pia walipata fursa katika maeneo ambayo wao wanayaona ya kiibada kwao, miji ya Maka, miji ya Madina, kwa maana nchi ya Saudia. Kwa hiyo utaona kwamba sasa kumetokea fursa ya kipekee sana, lakini yeye kipindi hicho alishindwa kuyaona haya. Lakini vile vile tumefanya diplomasia ya lugha. Leo lugha ya Kiswahili ni lugha rasmi SADC. Yote hii ni jitihada ya kidiplomasia. Kama mngopo hamna diplomasia nzuri, hiyo lugha ya Kiswahili wapi ingekubalika kama ni lugha rasmi? Nani ingekubali katika mataifa mengine? Lakini diplomasia ya kiuchumi, leo tumefungua jumuiya ya wafanyabiashara wa Ujerumani, wamefungua ofisi zao maalum katika kuratibu uwekezaji wa biashara Tanzania. Alikuwa anataka diplomasia gani tuifanye? Ikumbukwe kuwa diplomasia ambayo alikuwa anaifanya Mheshimiwa Membe ni diplomasia ya kuuza nchi yetu, ni diplomasia ya kuto kudhibiti maliasili, rasilimali za nchi yetu. Sasa sisi leo tumeingia kwenye diplomasia ya kudhibiti maliasili zetu, ya kudhibiti uchumi wetu. Yeye anasema hiyo sio diplomasia nzuri. Diplomasia ambayo sisi amesema imeshuka ni pale kujenga Stiegler's ambayo wakubwa walisema tusijenge. Diplomasia ambayo yeye anaitaka sisi tusijenge SGR ambayo wakubwa wengine walitunyima fedha kwa ajili ya tusijenge. Anataka diplomasia gani? Diplomasia ya Mheshimiwa Rais Magufuli ni diplomasia ya kulinda rasilimali za nchi, lakini ni diplomasia ya kuonyesha nchi hii ni nchi huru, nchi yenye maamuzi yake kama nchi na bila kuingiliwa na nchi nyingine.